Vita baina ya Manara na TFF bado ni mbichi. TFF yamfanyia ubaya ubwela tena. Licha ya Haji Manara kumaliza kifungo chake na TFF na kuwa huru kuutumikia mpira kama msemaji wa klabu ya Young African, lakini TFF hawajamuita kwenye press conference ambayo ilifanyika ikijumuisha maafisa habari wa klabu za Simba na Yanga pamoja na Azam. Kwa kujali maslahi mapana ya Haji Manara na aliyefanya kwenye soka la Tanzania, ni vema mambo kama haya wawe wamemwalika. Hiki ndicho ambacho kimeweza kutokea, ambapo Haji Manara hakuweza kualikwa kwenye press conference ambayo ilikuwa inahusisha wasemaji wa vilabu vikubwa hapa Tanzania, yani klabu ya Simba, klabu ya Yanga na klabu ya Azam. Lakini huku wadau wakidai kwamba hii bado ni vita ambayo haijaisha. Ikumbuke kwamba Haji Manara aliingia kwenye vita nzito na rais wa TFF Wallace Karia baada ya kumtamkia maneno ambayo hayakuwa na staha kwa rais huyo, na hapo akaweza kuadhibiwa kwa utovu wa nidhamu kwa takriban miaka 2 na kuweza kulipa faini ya shilingi milioni 10, na hapo ndipo ambapo Manara aliweza kumaliza kifungo chake, lakini kifungo hicho kiliweza kuisha huku kukiwa bado baadhi ya viongozi wakiwa bado hawahitaji huduma yake ya Haji Manara. Haji Manara ambaye aliweza kufanya vizuri zaidi kwenye masuala ya mpira, huku akidai kwamba ana shahada ya propaganda, kwa kuwa Haji Manara kwanza alianza kuwa ni msemaji wa klabu ya Simba ambapo aliweza kufanya vizuri zaidi, lakini baadaye alivyohitilafiana na viongozi wa klabu ya Simba aliweza kuondoka na kwenda kunako klabu ya Yanga, na baadaye ndipo akaweza kuhitilafiana na rais wa TFF Wallace Karia, na baadaye ndipo alipofungiwa kwa takriban miaka 2, lakini mwaka 2024 aliweza kufunguliwa, lakini hata baada ya kufunguliwa alionekana ni mtu ambaye anatengwa, yani anatengwa mpaka sasa na klabu yake, lakini pia anatengwa hadi na shirikisho la soka hapa Tanzania bara. Hivyo kutokana na vile ambavyo vinaendelea kutokumuita kwenye press conference ambazo zinahusisha vilabu, wasemaji wa vilabu hivi vikubwa Tanzania.